ذهبت إلى الطبيب أريه حالي، وهل يدري الطبيب بما جرالي؟ جلست فقال ما شكواك صفها، فقلت الحال أبلغ من مقالي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV. Karibu sana. Kipindi ni Daktari Wako, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji kuweza kujua masuala mbalimbali kuhusiana na afya ya mwanadamu kwa ujumla wake. Tutakuwa pamoja kwa takriban dakika 60 tukiangazia leo hali ya maambukizi ya virusi vya korona, na kuliangazia hili nitakuwa naye Dr. Tumaini Haonga, ndiyo mgeni wetu siku ya leo hapa. Dr. Tumaini Haonga yeye ni daktari kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ya nchini Tanzania, na yeye anatoka kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Ni mmoja miongoni mwa madaktari ambao wameteuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa elimu kuhusiana na maambukizi haya ama virusi hivi vya korona ambavyo vinasababisha ugonjwa wa COVID-19. Dr. Haonga, karibu sana.
Asante sana.
Mtazamaji, pia unaweza ukafuatilia matangazo haya moja kwa moja kupitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, haswa katika ukurasa wetu wa Facebook ambapo unakwenda kwa jina la Africa TV2. Baadaye kidogo utapata fursa pia wewe mtazamaji kuweza kujiunga nasi kwa kupiga simu, kuuliza swali, lakini pia kuhitaji ushauri, ukizingatia tunaye hapa Daktari Tumaini Haonga. Na unaweza pia kufanya hivyo kupitia mitandao yetu ya kijamii ambapo Facebook ni Africa TV2 kama nilivyoeleza awali, lakini Instagram ni Africa TV2, Twitter vile vile ni Africa TV2. Mtazamaji, leo nimekueleza tutakuwa tukiangazia hali ya maambukizi ya virusi vya korona. Labda tu kwa faida tuangalie tathmini ama takwimu kidunia kuhusiana na virusi hivi vya korona, madhara gani ambayo tayari vimeshaleta kwa ulimwengu mzima. Kwa takwimu za mpaka jioni ya leo, maambukizi ni 2,501,156, lakini watu waliopona ni 659,732, vifo ni 171,810. Lakini tukiangazia athari ambazo zipo katika ukanda wetu hususan Afrika Mashariki, nchi ambayo ina maambukizi ama imerekodiwa maambukizi makubwa mpaka sasa ni nchi ya Kenya, ambapo wao maambukizi ni watu 296. Tanzania ndiyo inafuata ambayo ina maambukizi watu 254, huku vifo 10 vikiripotiwa mpaka sasa. Uganda maambukizi ni 55, hakuna kifo ambacho kimeripotiwa mpaka sasa. Dokta, karibu sana.
Asante sana.
Kwa takwimu ambazo tayari nimezitoa hapa, bila shaka tunaona janga hili bado tunalo, na ukizingatia nchini Tanzania takwimu zimekuwa zikiongezeka, idadi ya maambukizi imekuwa ikiongezeka, na mimi sina shaka kabisa na utoaji wa elimu. Kwanza niwapongeze sana sana sana, hususan timu yenu ambayo mmetangazwa rasmi na wizara husika kwa nyinyi ndio mtakuwa mnatoa elimu kwa umma. Niwapongeze sana na sina shaka na utoaji wa elimu kama nilivyoeleza awali. Majuma kadhaa tulikuwa naye hapa Dr. Meshak Chinyuli, tulizungumzia pia kuhusiana na hichi hichi ambacho tunakizungumzia, japo leo tuko katika pembe tofauti kidogo. Tulizungumzia kuhusiana na virusi vya korona kwa ujumla wake. Kwa hiyo elimu ni pana. Labda tuanzie hapa daktari, kwa tathmini yako wewe kama mtaalamu wa afya na mmoja katika timu ambayo imeshiriki sana kutoa elimu kuhusiana na hili, unadhani jamii haijapata elimu katika eneo gani, au jamii inakosa nini hasa katika swala zima la utoaji wa elimu?
Asante sana kaka Msami, na nianze kuwashukuru African TV kwa namna ambavyo mmeweza kushiriki moja kwa moja katika kutoa elimu kwa wananchi wa Tanzania na watu wengine, hususan katika kipindi hiki ambapo tunaendelea na hili tatizo la mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona.
Naam. Ndio, karibu sana. Naam. Bila shaka.
Ni takribani mwezi mmoja na siku 3-4 zimeweza kupita tangu tulipopata mgonjwa wa kwanza katika nchi yetu.
Ndio. Naam. Ndio.
Na Mambo ambayo tulianza nayo na kuweka nguvu zaidi ni katika kujenga uelewa, kutoa elimu na kuwaeleza wananchi nini cha kufanya ili kuweza kudhibiti maambukizi mapya na kupunguza kasi ya huu ugonjwa kuenea.
Ndio.
Kwa kweli, kwa namna biolojia ya huu ugonjwa ulivyo, ni ugonjwa ambao unaweza ukawapata watu wengi ndani ya kipindi kifupi sana, na sisi tuna kipindi cha mwezi mzima na hivi sasa tumefikia idadi ya wagonjwa 254 kwa taarifa ya hivi karibuni ambayo Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu aliweza kuitoa.
Naam. Alitangaza. Ndio.
Sasa utaona kwamba kuna hatua zinaendelea na wananchi wanazidi kuchukua tahadhari na kujikinga.
Sawa.
Lakini nianze kwa kuwapongeza Watanzania. Kuna mambo mawili Watanzania wamefanya vizuri sana.
Ndio.
Kwanza katika mwitikio wa unawaji wa mikono na kuwa na vifaa, kwa maana ya kwamba eneo ambalo mtu anaweza kanawa mikono kwa maji tiririka na sabuni.
Naam. Naam.
Lakini maeneo mengine hususan maeneo ya ofisi, maeneo ya taasisi, kuna vitakasa mikono watu wameweka na wanazidi kuendelea kuhimizana kuvitumia.
Sawa.
Kwa hiyo katika ile eneo litatusaidia angalau kuuvunja mnyororo wa maambukizi kupitia hii sababu tunasema kugusa, kwa maana ya kwamba kama mikono ilikuwa ina shida, kupitia kunawa utaweza kuondoa hivi virusi vya korona na mikono inakuwa safi. Na eneo la pili tunaona sasa wakati huu tayari huu mlipuko wa virusi vya korona tumeanza kupata wagonjwa ambao hawana historia ya kusafiri nje ya nchi.
Naam.
Mtu yupo kwenye jamii hapa, hajasafiri kwenda sehemu yoyote, lakini akapata ugonjwa akiwa ndani ya nchi.
Ndani ya nchi. Naam.
Kwa hiyo maambukizi yanajitokeza miongoni mwa wanajamii. Sasa kwa kipindi hiki ni wakati mwafaka sana kuzidi kufanya kwa nguvu zaidi na kukumbushana sana, ili watu, kila mtu mmoja mmoja aweze kuona umuhimu wa kuchukua tahadhari, kujikinga yeye mwenyewe, lakini vile vile kuikinga jamii yake ili kupunguza kasi ya maambukizi ya huu ugonjwa.
Ndio. Sawa sawa.
Na awali utaona kwamba tulikuwa hatuwasisitizi wananchi uvaaji wa barakoa, hizi maski.
Ndio. Ndio.
Lakini kipindi hiki ambacho maambukizi tayari yanajitokeza miongoni mwa wanajamii, tunawasisitiza wananchi, hususan yule anayetoka majumbani, anaenda kwenye shughuli zake, anaenda msikitini, anaenda sokoni, anaenda kwenye chombo cha usafiri. Akiwa yupo kwenye vyombo vya usafiri, yupo maeneo ya kufanya shughuli zake kama sokoni, kwenye maeneo ya biashara, ni muhimu sana aweze kuvaa barakoa ili iweze kupunguza uwezekano wa yeye kupata maambukizi moja kwa moja.
Barakoa.
Na ukijaribu kuona, pamoja na kwamba kuna changamoto ambazo tumeziona katika matumizi na aina za barakoa, lakini jambo la kwanza ambalo sisi tunaona ni zuri, watu wameanza kuvaa barakoa.
Ndio, barakoa watu wamechukua tahadhari.
Kwa tutawasaidia namna ya barakoa zipi au kwa uvaaji upi ili pia tuweze kwenda vizuri. Kwa hiyo kimsingi tunaona tunaenda vizuri katika kudhibiti ugonjwa.
Sawa sawa. Yani
Lakini changamoto ndio ya kwanza nimezungumzia kwenye uvaaji wa barakoa, lakini changamoto ya pili ni kwenye mikusanyiko.
ndio.
Kitaalamu tunashauri angalau pale ambapo kuna ulazima wa watu kuwa zaidi ya mmoja kwenye eneo moja, basi waachiane nafasi, kwamba ni kama umbali nilio mimi na hapa tumeacha angalau mita 2.
Distance meter.
Sasa tukiwa tunaendelea na shughuli zetu tuachiane angalau mita 1, mita 2 ili kupunguza uwezekano wa kupata maambukizi moja kwa moja.
Hapa kwenye umbali wa kuachiana kuna changamoto kidogo, lakini huko nitakuja baadaye huko. Daktari, nikutake radhi kwa kukatisha. Moja kati ya changamoto kubwa sana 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 ambazo binafsi naziona ni namna ambavyo taarifa zimekuwa zikisambaa hususan katika mitandao ya kijamii. Kumekuwa na taarifa ama tunasema dhana potofu nyingi sana na zinasambazwa kupitia mitandao ya kijamii. Mamlaka zimechukua baadhi ya hatua. Kwa mfano nchini Tanzania, mamlaka ya mawasiliano imechukua baadhi ya hatua, imetoa maonyo na mpaka baadhi ya watu wameshachukuliwa hatua kwa kufanya makosa kadhaa kuhusiana na kutoa taarifa potofu. Kuna dhana hizi potofu, labda daktari tusaidiane, utusaidie kwa faida ya mtazamaji wetu kuweza kutambua kipi ni kipi kwenye hizi dhana potofu. Tuanzie na katika upande wa kinga. Kuna dhana katika upande wa kinga, kuna swala la vitamin C. Matumizi ya vitamin C katika jumbe ambazo binafsi nimeziona sana hususan katika magrupu ya WhatsApp, kwa vitamin C ni kinga, inakinga mtu. Wengine wanafikia tu kusema tu Chemsheni ndimu, sijui kata kata vipande vya ndimu kwenye maji ya moto, weka na tangawizi. Wengine mpaka wamefikia hatua ya kununua vitamin C za vidonge kabisa, kwa sababu wanasema kupata kiwango kinachostahili hasa cha vitamin C katika matunda na vitu vingine inaweza ikawa ni shida. Kwa hiyo wamefikia hatua mpaka ya kuamua kununua vidonge hivyo kuweza kukula, kumeza katika ngazi za familia kwa ajili ya kama kinga. Hili limekaaje? Tuweke sawa katika hili daktari.
Asante sana kwa swali zuri na kwa namna ambavyo umeibua mjadala wa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Ni kweli katika kipindi hiki ambacho kuna ongezeko la wagonjwa na mlipuko bado unaendelea, watu wanakuja na namna nyingi, lakini kuna uhusiano kati ya lishe bora, kwa maana ya chakula ambacho kinazingatia mlo kamili wenye virutubishi muhimu na huu ugonjwa wa COVID-19.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu pale ambapo kuna lishe bora, lishe inayozingatia uwepo wa vyakula vyenye virutubishi muhimu kama vile vyakula vya kuupa mwili nguvu, hivi vyakula vya wanga, carbohydrate, vyakula vinavyoweza vikajenga mwili kama vyakula vya protini na vyakula vingine mafuta kiasi, mboga mboga, matunda, ndio tunaingia kwenye matunda mpaka ulioweza kuyataja, lakini vile vile na matumizi ya maji. Na kwa hiyo hivi vyakula vyote kwa pamoja vinasaidia na vinachangia kwa kiasi kikubwa sana katika kuimarisha kinga ya mwili. Kwa huu ugonjwa wa COVID-19 hauna tiba wala kinga ya moja kwa moja, lakini kinga ya mwili, kinga asilia ya mwili ambayo itaimarishwa kwa sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na lishe bora, ndio itakayopambana na hivi virusi punde vinapokuwa vimeingia mwilini.
Ndio. Mwilini.
Kwa sasa mtu ambaye ana kinga imara, yeye virusi vitaweza mwili utaweza kuvidhibiti virusi na hawezi kudhoofu kwa sehemu kubwa ukilinganisha na yule ambaye kinga yake ipo chini.
Sawa sawa.
Sasa kwenye hivi vyakula kama hususan vyakula vyenye vitamini muhimu kama hivi vyanzo kama vya kwenye machungwa, tangawizi, hivi vyakula hivi vinaweza vikachangia kwa kiasi fulani katika kupunguza makali ya dalili, hususan dalili za kukohoa, dalili za mafua kwa mtu aliye na tatizo lolote la kwenye mfumo wa upumuaji. Kwa sasa hata kwa wagonjwa wa COVID-19, kwa maana ya kwamba kwa ajili ya kupunguza zile dalili, kumfanya apate nafuu kidogo, hususan kwa dalili kama za kukohoa na kupiga chafya, haya matunda uliyoyataja, hivi viungo ulivyovitaja vina msaada.
Ndio.
Na huu msaada kibiolojia huwa vinatengeneza kemikali muhimu inayoitwa antioxidant ambayo inaenda kuzuia njia ya upumuaji kuto kuvimba pale ambapo kuna viashiria vya dalili za mafua na uwepo wa viumbe au vimelea vinavyoleta ugonjwa. Kwa hiyo kuna uhusiano wa namna hiyo, vinaweza vikasaidia kupunguza dalili, lakini haviwezi kutokomeza au kuondosha virusi mwilini.
Ndio. Sawa sawa. Na kuna jambo pia ambalo linaingia sana katika dhana potofu au katika jumbe ambazo zimekuwa zikisambaa, swala la kukaa katika mazingira ambayo ya nyuzi joto kubwa, kwa sababu ikiaminika kwamba virusi hivi haviishi katika mazingira hayo. Hili limekaaje?
Asante sana. Sasa kwa hili la uhusiano wa mazingira kwamba sehemu yenye joto, sehemu yenye baridi, hii kwa kweli ni dhana potofu na ni jambo ambalo kwa kweli tunaomba tu wananchi wasiweze kulitilia maanani, kwa sababu limelenga zaidi katika kupotosha, na hususan lilianzishwa kipindi ambapo ugonjwa ulikuwa haujaenea kwenye mataifa mengi.
Na
Ukikumbuka mnamo mwezi Disemba ugonjwa huu ndio ulipobainika katika nchi ya Jamhuri ya Watu wa China na ukaanza kuenea kwenye mataifa hususan ya bara la Asia na ukaanza kwenda mabara mengine.
Ndio.
Sasa wakati ugonjwa haujafika kwenye mataifa yaliyo kwenye ukanda wa joto, watu walidhani huu ugonjwa unapendelea nchi ambazo zipo kwenye ukanda wa baridi, kitu ambacho sasa baadaye kadri mwenendo wa mlipuko ulivyoenda ikabainika na kuthibitishwa pasipo shaka kwamba hivi virusi vya huu ugonjwa vinaweza vikawepo kwenye nchi iliyo kwenye ukanda wa joto na nchi iliyo kwenye ukanda wa baridi, kwenye maeneo yote.
Daktari, tuelekee katika upande wa tiba. Kwenye upande wa tiba huko hali kadhalika kama ilivyokuwa kwenye upande wa kinga, dhana hizi potofu zimekuwa nyingi. Wakati juma lililopita, wakati tuko hapa na Dr. Chinyuli, nilimwonyesha mfano wa clip fupi ambayo imesambaa sana sana Kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ikimuonyesha ni raia nadhani wa nchi za Afrika Magharibi, alikuwa akifushwa, na baada ya kutoka kwenye fusho maelezo yakawa yanatolewa sasa kuwa bwana, hii ni tiba, ni moja katika matibabu na inasaidia sana. Hili likoje? Nimeona pia jitihada za baadhi ya watu hususan katika ukanda wetu Afrika Mashariki, na message hizi zimekuwa zikisambazwa sana katika mitandao ya kijamii hususan mtandao wa WhatsApp.
Asante sana kwa kunipa fursa ya kuzungumzia eneo hilo muhimu kuhusu ufukizaji. Kwa kweli hii haina msaada kwenye huu ugonjwa wa COVID-19.
Ndio.
Haina msaada, lakini kwa kufanya hivyo, kwa sababu wanatumia mvuke. Sasa ule mvuke unavyozidi kuingia kwenye njia ya hewa unaweza kuleta madhara zaidi kuliko faida ambayo watu wanatarajia kuipata. Kwa hiyo swala la ufukizaji kwa kweli hatuwashauri watu waweze kufanya hivyo.
Sawa sawa, twende sasa katika barakoa tu. Ulizungumza kuwa moja katika mwanzo hazikuwa, nyinyi kama wataalamu wa afya mkuwa mmeshauri sana watu kutumia barakoa, lakini kwa sasa hivi sasa katika hali ambapo maambukizi yapo ndani katika jamii, jambo hili limekuwa mkilishauri na likisisitizwa. Nimeona hata baadhi ya viongozi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alizungumza na akitoa msisitizo kuwa watu wavae sana barakoa, hususan watu wanapotoka nje ya nyumba zao na kwenda katika maeneo ambayo yana mwingiliano wa watu. Katika barakoa hapa kuna mambo kama matatu nataka tuwekane sawa, daktari, kwa faida ya mtazamaji. Kwanza, zipi ni barakoa sahihi? Ulieleza mwanzo wakati tunatuelezea kuhusiana na barakoa, swala la changamoto. Tuanzie hapo, zipi ni barakoa sahihi? Kwa sababu wengine wanasema N95 ndio haswa zinazohitajika, wengine wanasema hata za kitambaa, wengine kuna moja ya maelekezo ambayo nimeona yamesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, nadhani hata sisi watu wetu wa mitambo kidogo wanaweza wakatuonyesha, zimewekwa barakoa nyingi nyingi, alafu zimejaribu kuonyeshwa ni kwa kiasi gani hii inazuia virusi, ni kwa kiasi gani hii haizuii, hii inazuia kwa asilimia ngapi, hii haizuii kwa asilimia ngapi. Hapa kidogo tungepata maelekezo sahihi kutoka kwako, zipi ni sahihi, zipi zina nguvu zaidi, zipi hazina.
Nashukuru. Kwa kweli kwenye barakoa ni eneo muhimu sana. Kwanza mtu anatakiwa avae barakoa kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba unavaa barakoa ili ujikinge wewe na kupunguza uwezekano wa wewe kupata maambukizi kutoka kwa watu wengine au kutoka kwenye mazingira ya hewa yaliyo karibu.
Ndio.
Na vile vile unatakiwa uvae barakoa kwa ajili ya kuwakinga watu wengine. Kwa mfano mtu ambaye tayari ana huu ugonjwa, kwa hiyo anatakiwa avae barakoa ili kuwakinga jamaa zake, kuwakinga ndugu zake, kuwakinga watu wake wa karibu wasiweze kupata huu ugonjwa. Hiyo ndio namna.
Ndio.
Na wengine ni wataalamu wa huduma za afya ambao wanatakiwa waweze kuvaa barakoa ili kupunguza urahisi wa wao kuambukizwa wakiwa wanatoa huduma. Sasa ni barakoa zipi? Nikirudi kwenye swali lako kwamba barakoa ziko za aina nyingi na zinatofautiana ufanisi kulingana na imeandaliwa au imetengenezwa kwa kusudi lipi. Kwa hizi barakoa ambazo zinaandaliwa kwa ajili ya kutoa huduma za matibabu, kwa mfano tukianza na barakoa ya N95, N95, hii barakoa ina ufanisi mkubwa sana na inaweza kukinga aina mbalimbali za vimelea vya magonjwa, ikiwepo aina mbalimbali za virusi, aina mbalimbali za bakteria na vimelea vingine vya maradhi, na ufanisi wake ni zaidi ya 95%. Sasa hii kutokana na ufanisi na ubora na urafiki wa kuitumia, inashauriwa iweze kutumiwa na wataalamu wa huduma za afya ambao wako mstari wa mbele katika kuwahudumia watu waliothibitika kuwa na ugonjwa wa COVID-19 katika hii barakoa ya N95.
Ndio. Na mfano unaonekana pale katika runinga ya mtazamaji, kuna picha zile za baadhi ya barakoa wameweka N95, lakini wameweka surgical mask, wakaweka na ile FFP1, lakini wakaweka activate carbon, kuna cloth mask na sponge mask. Hii ni moja kati ya taarifa ambazo zimesambaa sana sana katika mitandao ya kijamii hususan katika takriban siku 5 hizi, ikitoa tathmini ya ipi inafanya kazi vipi, ipi inafanya kazi vipi. Tathmini iliyotolewa katika Ujumbe ule ni ukweli? Yaani taarifa zile ni sahihi ama si sahihi?
Asante sana. Kwa kweli kinachoonekana kwenye huo ujumbe, naweza nikasema kwamba ni ujumbe ambao ulifanyiwa utafiti sio kwa kipindi hiki, na vile vile kwa siku za hivi karibuni tangu ugonjwa wa corona ulivyobainika, kumekuwa tafiti zinazoendelea kwa ajili ya kuona ufanisi wa hizi barakoa.
Ndio. Ndio.
Na mpaka hivi sasa barakoa ambazo zimeonyesha ufanisi mkubwa sana wa kukinga maambukizi kwa kiwango kikubwa ni hii ya N95 pamoja na surgical mask.
Ndio.
Kwa hizi aina mbili zinafanya vizuri katika kukinga dhidi ya maradhi.
Okay.
Na kwa kuwa huu ugonjwa wa COVID-19, uwezekano wa huu ugonjwa kuenea kiurahisi ni kwa kupitia majimaji yanayotoka kwenye njia ya hewa. Na hayo majimaji ni mtu atayatoa wakati anakohoa, wakati anapiga chafya, wakati anaongea, wengine wanatoa maji kupitia mate.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa haya majimaji yanaweza kukingwa hata kwa barakoa ya kitambaa. Na hii barakoa ya kitambaa ina ufanisi, ingawaje ufanisi wake si mkubwa ukilinganisha na hizi barakoa ya N95 pamoja na surgical mask.
Na surgical. Ndio.
Hii ya barakoa ya kitambaa ufanisi wake ni mdogo, lakini ukilinganisha yule anayetumia na ambaye hatumii, huyu anayetumia kuna faida kuliko yule ambaye hatumii.
Natumia.
Na kwa tafiti zilizopo inaenda kinyume kidogo na hii inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Ndio.
Ufanisi wake sio kwamba ni 0%.
No, okay.
Ufanisi wake ni mzuri, lakini na ukipima kati ya yule anayetumia na ambaye hatumii, utakuja kuona kwamba yule anayetumia hii barakoa hata kama ni ya kitambaa yupo kwenye nafasi ya kupunguza uwezekano wa maambukizi yeye kupata au kuwaambukiza watu wengine ukilinganisha na yule ambaye hatumii kabisa.
Ndio. Ndio. Okay. Sawa sawa. Kwa maana hiyo hata ambaye anatumia kitambaa pia anakuwa yuko katika nafasi fulani ya kujikinga yeye mwenyewe. Shukran sana daktari, bila shaka watazamaji wetu watakuwa wamepata elimu hiyo ya msingi sana. Hapo hapo katika barakoa tuelekee katika utengenezaji sasa, kwa sababu kwa hali ilivyo hususan nchini Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, biashara, unajua haya, wakati mwingine majanga kama haya yanakuwa yanatengeneza fursa pia za kibiashara.
Fursa za kibiashara.
Katika mlango huo wa fursa kumekuwa na utengenezaji mkubwa sana wa barakoa, hususan toka agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam lilivyotoka kuwa watu wanahitajika kuvaa barakoa. Tuanzie hapa hapa katika utengenezaji. Kwanza, namna zinavyotengenezwa, mafundi wanazishika kwa mikono yao kwa ajili ya kutengeneza, lakini pia manunuzi, sehemu kadhaa ambazo nimeshuhudia watu wakifanya manunuzi ya kununua hizi barakoa, ni mtu ananunua kama anavyonunua nguo nyingine. Maanake ataichukua, ataishika kwanza, ataigeuza, arudishe, aseme nipe hii. Hili limekaaje? Haiwezi ikawa sasa ni hatari zaidi kuliko ambavyo tunategemea kuwa barakoa zinaweza zikapunguza maambukizi?
Asante sana. Kwa kweli barakoa zinalenga kwa ajili ya kupunguza maambukizi, lakini matumizi yasiyo sahihi ya barakoa yanaweza kuchochea zaidi maambukizi.
Bila shaka.
Na kwa mfano umeweza kutoa ufafanuzi mzuri kwamba pale ambapo mtu ananunua, wateja wengi wataikagua ile bidhaa kuona kama inawafaa, atagusa, atagusa, atakuja mwingine tena atagusa.
Ndio.
Sasa kwa huo mwendelezo huo, manake endapo mmojawapo alikuwa na tatizo la hii virusi vya corona, manake anaweza kwamba ameviacha kwenye ile barakoa na wengine kupitia kuigusa wakaweza kupata, na vile vile ile barakoa ikabaki na hivi virusi. Sasa tunachoshauri katika kipindi hiki ambacho tunaona ni muhimu watu waweze kuvaa barakoa ili kupunguza kasi ya huu ugonjwa kuenea, ni muhimu mtu baada ya kununua ile barakoa, kabla hajaivaa, ahakikishe kwamba ameweza kuifua na baada ya kukauka ameipiga pasi.
Ndio.
Kwa kufanya hivyo, ukipiga pasi kwenye nguo ambayo umeifua, unaua aina mbalimbali za vijidudu na vimelea vya maradhi, ikiwemo hivi virusi utaweza kuviua kwa kupiga pasi. Kwa sasa mtu akinunua, kabla hajaanza kuitumia, aweze kupiga pasi ili kuifanya iwe safi na kuua virusi ambavyo huenda vikawa vipo wakati watu wengi wanaishika. Lakini vile vile anapokuwa anaivaa, ni muhimu yeye mwenyewe ahakikishe kwamba mikono yake ameweza kunawa na mikono ikawa ni misafi, ili anapokuwa anashika zile kamba Na anaposhika sehemu ya pembeni ya barakoa ili aweze kujivalisha vizuri, basi asiweze kuhamishia virusi kuja kwenye uso wa barakoa ambao inaweza ikawa ni hatari kwake pia.
Ndio.
Na vile vile wakati wa kuivua anatakiwa anawe mikono kabla hajaanza kuigusa ile barakoa, kwa sababu hatujui akiwa anaendelea na shughuli zake amegusa eneo lipi na aliyekuwa ameligusa ile eneo ni nani kabla yake, na je hali yao ya maambukizi ya virusi vya korona ikoje. Kwa ni muhimu kuzingatia sana usafi wa mikono, hususan kunawa mara kwa mara, na pale ambapo mtu unataka kuvaa barakoa basi uweze kunawa, na pale ambapo unataka kuivua uweze kunawa mikono. Na kwa kipindi hiki ambacho tunashauri sana mtu anapotoka nyumbani kwenda nje ya eneo analoishi, nje ya familia yake, tunaona kwamba ataenda kukutana na watu wengine, atachangamana na watu wengine. Kwa hiyo yupo kwenye hatari ya kupata maambukizi. Sasa ni muhimu sana aweze kuhakikisha anavaa barakoa, na inashauriwa angalau mtu awe na barakoa mbili, ili leo nikiwa ni kama nilivaa barakoa hii, kesho niweze kupata barakoa ya kubadilisha. Lakini kwa tumeona kama ulivyozungumza kwamba wajasiriamali wamechukua kama fursa. Sasa sisi wataalamu tunawashauri na kuwaomba wajasiriamali waweze kuona pia aina ya kitambaa kinachotumika kutengeneza hizi barakoa tunazojitengenezea wenyewe, lakini vile vile utengenezaji uzingatie, utumie kitambaa cha pamba. Hiki kinaweza ikaruhusu hewa kupita vizuri kutoka ndani kwenda nje na nje kwenda ndani na kupunguza maudhi kwa mtumiaji. Lakini vile vile kitambaa cha pamba ni chepesi, hakimchoshi yule ambaye anakuwa amevaa hiyo barakoa, na inashauriwa barakoa iwe angalau na matabaka mawili, maana ya layers mbili, ili tabaka moja likinge virusi kwa nje na tabaka lingine limsaidie yeye kukinga au kuzuia majimaji ambayo huenda akayatoa kwenda nje. Kwa hiyo barakoa iwe na tabaka mbili, moja itakinga vinavyotoka kwa nje kuja na hii itakinga kutokea ndani.
Kuja ndani wengine.
Kwa hiyo wanaoandaa waweze kufanya hivi.
Shukran sana, shukran sana mtazamaji. Ni Dr. Tumaini Haonga wewe kutoka katika kitengo cha elimu ya afya kwa umma kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto nchini Tanzania. Tutakwenda mapumziko, lakini nilikueleza awali tutakaporejea mapumziko itakuwa ni wasaa wako wewe mtazamaji kuweza kushiriki nasi katika hichi ambacho tunakizungumza leo. Tunaangazia hali ya maambukizi ya virusi vya korona. Tunaye mmoja miongoni mwa madaktari ambao wameteuliwa mahsus na wizara nchini Tanzania kuweza kutoa elimu kuhusiana na virusi hivi vya korona. Kwa hiyo endelea kubaki na mimi baada ya mapumziko, moja kwa moja itakuwa wasani wako. Lakini pia daktari, nitakuomba baada ya mapumziko tukirejea, basi watu waweze kuona namna ya kuvaa mask na kuvua kwa vitendo. Utatuelekeza hili.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, tupate mapumziko alafu tukirejea tutaweza kuendelea. Hii ni Daktari Wako ya Africa TV.
ذهبت إلى الطبيب أريه حالي، وهل يدري الطبيب بما جرالي؟ جلست فقال ما شكواك صفها، فقلت الحال أبلغ من مقال.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, Unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Usikose kutizama kipindi maalum
Kuanzia tarehe 22 mwezi huu wa 4 saa 3 kamili usiku.
kitakujia hapa Africa TV. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
ذهبت إلى الطبيب أريه حالي، وهل يدري الطبيب بما جرالي؟ جلست فقال ما شكواك صفها، فقلت الحال أبلغ من مقالي.
Na mtazamaji, karibu tena baada ya mapumziko hayo mafupi. Kipindi hewani ni Daktari Wako. Tunaye Daktari Tumaini Haonga kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto nchini Tanzania. Yeye anatoka kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Tulikuwa naye toka mwanzo kabisa wa kipindi hiki na tumezungumza masuala kadhaa. Nilikuahidi mtazamaji, tutakaporejea daktari atatuonyesha kwa vitendo namna ya kuvaa barakoa. Daktari, karibu sana ili iwe ni faida kwa mtazamaji wetu.
Asante sana, nashukuru kwa kunipa fursa hii.
Ndio.
Nianze kwa kusema kwamba kabla haujavaa barakoa ni muhimu kuhakikisha kwamba umenawa mikono kwa maji tiririka na sabuni.
Ndio.
Na wakati nafika hapa mimi niliweza kunawa na nikatumia pia vitakasa mikono kabla ya kuingia.
Ndio.
Kwa sasa katika uvaaji wa kawaida ni muhimu mtu yeyote aweze kuhakikisha kwamba amenawa mikono kabla hajavaa barakoa.
Ndio.
Sasa huu ni mfano ni hii barakoa.
Ndio.
Hii ni surgical mask.
Ndio.
Ukijaribu kuiona upande huu unaoonyesha ni upande ambao una rangi ukilinganisha na huu upande mwingine.
Ndio. Ndio.
Kwa upande wa huku rangi imekolea zaidi kuliko upande mwingine. Sasa huu upande ambao rangi imekolea unatakiwa uwe kwa nje kama ninavyoonyesha hivi. Kwa hiyo ninapokuja kuivaa inatakiwa huu upande uweze kuwa kwa nje.
Kwa nje.
Na vile vile hii barakoa hii ukigusa eneo la chini hivi na eneo hili la juu, kuna upande utaona kama kuna chuma kipo kwa ndani.
Ndio.
Na hapa nikigusa huku ni laini, lakini huku juu kuna hiki chuma hiki.
Chuma.
Sasa hiki chuma ndio kinachotakiwa kije kibane juu ya pua ili kuzuia hewa unaoivuta na kuitoa isipande kwenda kwenye macho, kwenda upande wa juu.
Usawa pua. Kwenda juu. Ndio.
Kwa sasa uvaaji, chuma kinatakiwa kiwe upande wa juu na upande wenye rangi uwe nje. Na ukiangalia hii barakoa ina hii mikunjo hii.
Ndio.
Hii mikunjo inatakiwa itazame chini kama mimi nilivyoishika hii barakoa.
Sawa sawa.
Kwa sasa kitakachofuata baada ya kwamba umeshajiridhisha kwamba upande wa nje ni huu na upande utakao kaa juu ni huu, kinachofuata ni uvaaji. Na katika kuvaa ina mikanda. Zipo ambazo zina hii mikanda inakuwa imefungwa tayari kwa kuvalisha masikioni, lakini hii nilionayo ni ile ya kufunga, ambapo sasa nitakuwa naipeleka kwenye eneo la uso.
Ndio.
Kumbuka hiki ni kikinga pua na mdomo. Kwa hiyo inatakiwa uvalishe ili uzibe pua na mdomo, na uvaaji unaenda kuanzia sehemu hii ya pua.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa ukiweza kuvaa hivi, unatakiwa kuifunga sehemu ya kichwa au eneo karibu na shingo, pale ambapo kwako utaona ni rahisi kuifunga.
Ndio.
Mkanda wa kwanza sasa na mkanda wa pili nakuja kuifunga hii barakoa.
Sawa sawa.
Sasa hapa Naifunga ili iweze kushika vizuri na kufunika pua kwa usahihi. Na nikishaifunga, ninachotakiwa nifanye ni kujiridhisha mkao wa barakoa, kwa maana ya kwamba itakuja uelekeo wa mashavu, lakini vile vile unakuja chini kwenye kidevu, naivuta kidogo hivi, na vile vile ili eneo la pua ambako nilizungumzia kwamba kuna chuma laini ambacho ni kimetengenezwa kwa aluminium, unakuja unabana.
Ndio. Ndio. Chuma, ndio.
Unaona kuna nafasi inaachiwa, kwa unashika ile eneo unabana hivi.
Ndio.
Ukibana hivi hapa patakuwa hapana uwazi tena. Kwa hapa nimeivaa barakoa kwa usahihi, nitaendelea kuongea, nitaendelea kupumua nikiwa nimeivaa kwa huu utaratibu.
Sawa sawa.
Baada ya kumaliza kuvaa barakoa, ninatakiwa pia ninawe mikono kuendelea na majukumu yangu.
Ndio. Shukran sana. Bila shaka mtazamaji atakuwa ameelewa vizuri zaidi, kwa sababu mfano uliotoa ni mfano ambao umeutoa kivitendo. Kuna taratibu yoyote katika uvuaji?
Ndiyo, ni kweli kuna taratibu katika uvuaji, kama ambavyo taratibu ipo katika kuvaa.
Ndio.
Wakati wa kuvua inatakiwa kwanza unawe mikono na kuhakikisha mikono iko safi. Kwa nini tunanawa mikono? Kwa sababu nikiwa naendelea na majukumu yangu kuna sehemu nitakuwa nimegusa kwamba mikono inaweza ikawa ni michafu.
Bila shaka.
Kwa hiyo kupunguza uwezekano wa kujichafua kichwa na vile vile kuichafua barakoa, utakuwa umenawa mikono na mikono ikawa ni misafi, basi utaanza uvuaji. Cha kwanza unatakiwa uanze kufungua mikanda. Kwa hiyo utaanza na mkanda ambao uliufunga kwa mara ya mwisho. Kwa hiyo ukiufungua huu mkanda ambao ni mkanda wa chini, na vile vile nakuja sasa kumalizia mkanda wa juu.
Wachi. Ndio.
Baada ya kufungua mkanda wa juu usiuachie, utaendelea kuushika na kuutoa kwa utaratibu huu.
Ndio.
Kwa hiyo hapa nilichokifanya na kuwa sijagusa eneo hili la nje.
Barakoa.
Eneo la nje ndio huenda lina uchafu ambao haujatoka kwako. Kwa hiyo hili si salama kuligusa.
Sawa.
Unaruhusiwa kugusa maeneo haya ya pembeni, lakini hususan kwa kuleta uelekeo wa huku ndani. Kwa hapa nakuwa tayari nimeshaivua barakoa. Unaweza ukaikunja kwa usahihi kama utaendelea kuitumia. Kwa mfano ulivaa, unaivua ili ule ufanye shughuli nyingine, au kama umeshamaliza muda wa matumizi ndio wakati sahihi wa kwenda kuitupa.
Kwetu. Okay.
Na wapi utaitupa? Ni kwenye sehemu yoyote iliyoandaliwa kwa ajili ya kutupa taka, lakini haitakiwi iguswe au itumiwe na mtu mwingine, kwa sababu kwa kufanya hivyo unaweza ukaendeleza maambukizi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ukomo wa matumizi wa hizi, kwa mfano hii ambayo ni surgical, ina ukomo, ina muda maalum wa kuitumia. Labda mara nyingi nimeona taarifa ambazo zimekuwa zinasambaa, sina uhakika wa usahihi wa taarifa zenyewe kuwa ni masaa 4. Hili lina ukweli?
Asante sana. Ni kweli hizi surgical mask zinatakiwa zivaliwe kwa masaa 4 mpaka 6 pamoja na zile N95.
Okay.
Ndio.
Hizi ni masaa 4 mpaka 6. Mtazamaji, bila shaka umeweza kujionea mwenyewe kwa vitendo namna gani ya kuvaa barakoa, lakini pia kuvua kwa usahihi bila kuweza kuhatarisha, kwa sababu lengo la kuvaa barakoa hizi ni kuweza kujikinga na maambukizi ya virusi hivi vya korona. Nilikueleza awali kabla ya kwenda mapumziko kuwa tutakaporudi itakuwa ni wasaa wako mtazamaji kuweza kushiriki nasi katika hiki ambacho sisi tulikuwa tunakizungumza. Tunazungumzia hali ya maambukizi ya virusi vya korona. Karibu sana uweze kushiriki nasi kwa kupiga simu kwa kutumia namba ambazo zinaonekana katika runinga yako, lakini pia nambari hizo hizo unaweza kututumia jumbe kupitia mtandao wa WhatsApp kama una swali ama unahitaji ushauri ama wewe pia unataka kutoa ushauri, basi wasaa ni wako sasa, unaweza ukafanya hivyo. Na tayari kwenye line tunaye mtazamaji. Mtazamaji kwenye line, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.
Alhamdulillah. Vipi hali? Tunazungumza nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Haruna Ibrahim, niko Muremba, Bukoba.
Naam, Sheikh Haruna Ibrahim, karibu sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Naam, karibu.
Sasa kidogo nashukuru sana. Hapa nilikuwa namuomba
Ndio.
dokta atueleze mpangilio wa kizazi kwa kutumia kalenda.
Aeleze
Mpangilio mzima wa kizazi kwa kutumia kalenda.
mpangilio wa kizazi kwa kutumia kalenda.
Kwa kutumia kalenda.
Okay, swali lako hili Sheikh Haruna Ibrahim tutalihifadhi kwa sababu leo bana tumejikita zaidi kuangazia anwani maalum. Leo tunaangazia hali ya maambukizi ya virusi vya korona, lakini si mbaya, swali lako tutalihifadhi na Kwenye kipindi kijacho cha Daktari Wako, bila shaka utapata majibu. Naam, mtazamaji wetu Sheikh Haruna Ibrahim kutoka Bukoba. Mtazamaji, leo tunaangazia hali ya maambukizi ya corona, kwa hiyo maswali bila shaka yajikite huko. Naam, mtazamaji, salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Naam, nazungumza alhamdulillah. Nazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Yusuf Ibrahim kutoka Mbeya.
Yusuf Ibrahim kutoka Mbeya, Tanzania. Karibu. Naam, Yusuf Ibrahim, tusikilizane kupitia simu na si runinga yako, alafu punguza sauti ya runinga yako tafadhali ili tuweze kuelewana. Ndio, ulikuwa una swali ama?
Yes, nilikuwa na swali.
Karibu.
Swali langu ni kwamba
Ndio.
hivi maabara, nataka nimuulize Dr. Haonga hapo,
Ndio, ndio.
maabara ambazo zina test coronavirus katika Tanzania ziko ngapi na inachukua muda gani kwa watu wa pembezoni mwa Tanzania kama maeneo ya Katavi, Rukwa kuweza kupata hizo test kwa haraka zaidi?
Ndio. Okay. Okay. Sawa. Una swali jingine Yusuf Ibrahim?
Swali langu kimsingi ni hilo.
Haya, shukrani sana. Endelea kufuatilia kipindi, utasikia majibu yako kutoka kwa Dr. Tumaini Haonga. Mtazamaji, wasani wako, na nikumbushe tu kuwa unaweza ukauliza swali pia kupitia katika mitandao yetu ya kijamii. Na mtazamaji kwenye line. Oh, unaona mtazamaji wetu amepotea kwenye line. Kuna sisitiza kuwa unaweza kuuliza swali kupitia mitandao yetu ya kijamii ambapo Facebook ni Africa TV2. Mtazamaji, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullah.
Na nazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Halima Amiri, nipiga simu kutoka Dar es Salaam.
Halima
Amiri.
Amiri kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Karibu.
Swali langu la kwanza nilikuwa naomba kumuuliza dokta, vipi kuhusu wale ambao wanatengeneza hizo barakoa kwa kutumia mifuko hii ambayo tunaitumia kubebea vitu?
Ndio. Sawa.
Alafu swali langu la pili nilikuwa nauliza vipi kuhusu mfano tunapoenda hospitali tunakuta madaktari wamevaa zile gloves wanapokuwa wanatibia wagonjwa, magonjwa tu ya kawaida, wamevaa gloves.
Ndio. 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 Ndio.
Zile gloves watatumia kumshika mgonjwa mmoja baada ya mwingine, ni zaidi hata ya wagonjwa 20 au wangapi ambao watawaatendi kwa siku hiyo.
Ndio.
Na anapokuwa amemshika yule mgonjwa, inasemekana kwamba hivyo virusi vinakaa katika sehemu yote ya mwili, alafu atamshika mgonjwa wa kwanza, atamshika mgonjwa wa pili, hiyo inakuwa imekuwaje pia katika kuenea kwa hivyo virusi vya corona?
Okay. Sawa sawa.
Ya, maswali yangu ni hayo.
Shukran sana dada Halima Amiri, endelea kufuatilia kipindi, utasikia majibu ya maswali yako uliyouliza.
Ya.
Na mtazamaji, bado fursa ni yako na unaweza kuendelea kuuliza maswali pia kwa kutumia mitandao yetu ya kijamii ambapo Instagram ni Africa TV2 na Twitter ni Africa TV2. Mtazamaji kwenye line, salamu alaikum.
Waalaikum salam. Hali yako Sheikh?
Alhamdulillah Sheikh. Nazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Mohamed Isleim kutoka Mwanza.
Muhammad Hussein kutoka Mwanza, karibu.
Isleim.
Karibu. Una swali?
Asante Sheikh.
Ndio, ndio.
Ndio nalo swali Sheikh.
Karibu, uliza swali lako Sheikh.
Swali langu Sheikh ni kwamba kuhusu hii janga tulionalo sasa hivi
Ndio.
la coronavirus, kuhusu kinga zake, yani kwa sababu binadamu sisi yani katika ukiangalia katika hii picha ambazo wenzetu tuliowatokea huko kwamba ukijishika mfukoni, unaona, ukijishika mfukoni kama umekuwa nayo utaiacha mfukoni.
Ndio. Naam. Ndio.
Ukishika pesa, unaona, utakuwa umeiacha katika pesa.
Ndio.
Ukipokea pesa, unaona.
Sawa sawa.
Sasa nilikuwa na swali langu ni kwamba je, nikishashika pesa nikaenda nikanawa, alafu nikawa nahisi kama nina matongotongo machoni, nikatoa, inaweza yenyewe ikawa yani imeambukiza, nimejiambukiza au itakuwa vipi?
Ndio. Ndio.
Swali langu liko hapo yani. Yani kama nimeshika pesa au nimeshika mfukoni, alafu labda nikawa tena nimeshaweka hela mfukoni,
Sawa sawa.
Nimetoa hela mfukoni nimeacha, si ndio?
Ndio, alafu kanawa, alafu kajishika macho.
Nikanawa, nikashika machoni.
Sawa.
Unaona, nitakuwa nimepeleka maambukizi au itakuwa ni vipi?
Sawa Sheikh Muhammad, swali lako nimelielewa na bila shaka daktari atalijibu. Endelea kufuatilia kipindi.
Shukrani sana. Shukrani.
Mtazamaji, unaweza kuuliza swali pia kupitia katika ukurasa wetu wa Instagram ambapo ni Africa TV2, lakini pia Twitter ni Africa TV2. Mtazamaji, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya saizi?
Alhamdulillah. Nazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unazungumza na Aisha kutoka Zanzibar.
Aisha kutoka Zanzibar, karibu.
Naam, mimi nataka nimuulize dokta, tunaambiwa haya maradhi yanaambukizwa kupitia mdomoni, puani na machoni, lakini hizi kinga tunazovaa, yani hizi barakoa, tunajifunika macho na tunajifunika pua na mdomo tu.
Ndio. Ndio.
Sasa je, kuhusu hii macho inakuwaje wakati mtu anaenda chafya na wewe uko karibu naye?
Sawa.
Hapo nataka nijue hivi virusi, yani mtu ambaye ameambukizwa mpaka katika mwili wake, yani anavyo katika mwili wake mwenyewe kwa nje, yani tunakuwa mfano mshikiane mikono msalimiane. Sasa mwenye mtu ambaye ameambukizwa, naona vile virusi anatembea navyo kwenye mikono, mwili, popote akapomgusa, yani anakuwa navyo, yani katika hii mikono anakuwa amevipata yeye yule, zinafika vipi kwa yule mwambukizaji, ziko mpaka nje ya mwili wake na sio ndani ya mwili wake tu. Nataka nifahamu hilo.
Sawa, shukran sana dada Aisha, swali lako nimeelewa vizuri sana, nitaliwasilisha kwa daktari alafu utapata majibu ya maswali yako.
Shukrani.
Haya, karibu sana. Naam, mtazamaji, tutapokea simu moja ya mwisho alafu tutafunga katika upande wa simu. Kwa hiyo wasanii wako unaweza ukapiga simu, lakini pia unaweza kufanya hivyo kwa kutumia mtandao wa WhatsApp, Instagram, Facebook na Twitter vile vile, ili uweze kuuliza swali ama kuhitajia ushauri, na daktari tunaye hapa. Napewa ishara kwa sababu za muda, simu ya dada Aisha kutoka Zanzibar ndio imekuwa simu yetu ya mwisho kabisa kwa siku ya leo. Na sasa moja kwa moja tuwasilishe maswali kwa daktari. Daktari Tumaini Haonga, nadhani bila shaka umesikia maswali kutoka kwa watazamaji wetu. Swali la kwanza lilikuwa la mtazamaji wetu Haruna Ibrahim kutoka Bukoba, ambaye kidogo alikuwa nje ya hichi ambacho tunakizungumza. Kwa hiyo nimtake tu ndugu yetu Haruna Ibrahim uendelee kufuatilia mfululizo wa vipindi hivi vya daktari wako kila Jumanne, na bila shaka majibu ya swali hili utalipata. Mtazamaji wetu mwingine alikuwa ni Yusuf Ibrahim yeye aliuliza kuhusiana na maabara, yeye kutoka Mbeya. Aliuliza kuhusiana na maabara zinazopima virusi vya corona, aliuliza zipo ngapi na inatumia au inachukua muda gani kuweza kupata majibu, hususan kwa wao watu ambao wako pembezoni mwa nchi. Ametolea mfano Katavi,
Okay. Asante sana. Nianze kwa kuwashukuru wasikilizaji kwa namna ambavyo wametufuatilia katika kipindi mwanzo mwisho na walivyouliza maswali mazuri yanayojenga kuelewa na kwa ajili ya kuendelea kuwekana sawa kuhusiana na huu ugonjwa wa COVID-19. Nianze kujibu swali la maabara. Huu ugonjwa wa COVID-19 kwa hapa Tanzania tunapima katika maabara kuu ya taifa ya afya ya jamii.
katika maabara kuu ya taifa ya afya ya jamii.
Ndiyo, kuna maabara kuu ya taifa ya afya ya jamii ambayo ipo jijini Dar es Salaam, na hii ni maabara maalum kwa ajili ya kuchunguza matatizo mbalimbali ya kiafya, hususan yanayohusiana na afya ya jamii na magonjwa ya mlipuko.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa katika hii maabara ndio maabara ambayo ina wataalamu wa kutosha, ina wataalamu waliopata mafunzo sahihi kwa ajili ya kupima magonjwa mbalimbali, sio ugonjwa wa corona peke yake, lakini vile vile ni sehemu ambapo kuna vifaa vya kutosha na mavazi ya kujikinga kwa wataalamu wetu ndio yapo hapo. Na vile vile maabara hii imethibitishwa na Shirika la Afya Duniani kwamba inakidhi ubora wa kufanya jukumu hili. Sasa maabara nyingine zilizopo kwenye maeneo mbalimbali nchini
Bado hazijajengewa uwezo wa kupima huu ugonjwa.
wa kuweza kutosha kupima ugonjwa, na inashauriwa kwamba nchi ziwe na sehemu ya kupima ambayo ni rasmi moja, lakini Kuna namna nzuri ambayo inafanywa katika uchukuaji wa sampuli. Sasa nitoe mfano kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake.
Ndio.
Sasa kwa mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na kwamba tunasema kwamba nchi nzima tunapima katika maabara kuu ya taifa ya afya ya jamii, lakini maeneo tunayochukua sampuli kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake ni zaidi ya 20. Hii inajumuisha vituo vya kutolea huduma za afya vinavyomilikiwa na serikali na vile vinavyomilikiwa na taasisi za kidini na vile vile watu binafsi. Kuna vituo ambavyo tumeainisha na mtu anaweza akaenda pale akatolewa sampuli, sampuli ikasafirishwa haraka haraka kwa ajili ya kuletwa maabara kuu ya taifa ya afya ya jamii na kuchunguzwa. Hili pia linafanyika kwenye mikoa. Kwa hiyo kikishafanyika kwenye mkoa, kwa yule mtu mwenye viashiria, yule mtu mwenye dalili, sampuli inachukuliwa na inasafirishwa.
Ndio.
Na jambo zuri ni kwamba angalau kwenye mikoa mingi, karibia kanda zote za nchi yetu, kuna usafiri wa ndege wa kuaminika. Sasa kwa mfano, tukitolea mfano mgonjwa, ukapata mgonjwa ukiwa Katavi. Kwa ukipata mgonjwa ukiwa Katavi, kinachofanyika ni kwamba kwanza sampuli itachukuliwa.
Ndio.
Sampuli ikichukuliwa itapelekwa kwenye uwanja wa ndege ulio karibu. Kwa uwanja wa ndege ulio karibu, kwa mfano kama mkoa wa Katavi, tayari pale Mpanda kuna uwanja wa ndege.
Ndio.
Kwa sampuli itapelekwa uwanja wa ndege, utasafirishwa kwa njia ya ndege na kufika Maabara Kuu ya Taifa ya Afya ya Jamii jijini Dar es Salaam.
Ndio.
Baada ya sampuli kufika, inatumia masaa 4 mpaka 6 kwa taratibu za kupima na kutoa majibu. Kwa huo ndio utaratibu unaoendelea na tunafanya kwa ufanisi mkubwa sana kwenye hili eneo.
Ndio. Sawa sawa. Swali jingine lilikuwa la dada yetu Halima Amiri wa Dar es Salaam. Yeye aliuliza kuhusiana na barakoa ambazo zinashonwa kwa kutumia mifuko. Akamuuliza bwana, vipi kuhusiana na hizi barakoa za mifuko? Nadhani ameuliza ufanisi wake au namna gani, kwa kiasi gani inaweza ikamkinga mtu au ikaweza kumkinga mtu na maambukizi.
Asante sana. Namshukuru Halima Amiri kwa swali zuri. Katika kipindi hiki ambacho tunahamasisha watu waweze kuvaa barakoa wanapotoka majumbani, ameuliza eneo zuri sana kutaka kujua hizi zinazotengenezwa kwa mifuko mbadala ufanisi wake ukoje.
Kwa mifuko.
Sasa ukijaribu kuona mifuko mbadala, zile nyuzi nyuzi zake zimeachana na kuachiana nafasi kubwa sana, na kwa msingi huo sasa zile ufanisi unazidi kuwa mdogo, lakini ikiwa imetengenezwa kwa tabaka mbili za kitambaa, kwa maana ya kwamba kuna kitambaa kingine na kitambaa kingine, vyote vikawa vipo kwa pamoja, hii inazidi kuongeza uwezo wa hii barakoa kumkinga yule anayetumia.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hapo ndo tunakuja kurudi na umuhimu wa kuhakikisha kwamba kila barakoa inakuwa ina tabaka mbili za kitambaa kwa ajili ya kuongeza uwezo na ufanisi wa kuweza kumkinga.
Sasa swali lake la pili, dada Halima Amiri kutoka Dar es Salaam alihusiana kuhusiana na gloves ambazo zinavaliwa na madaktari hospitalini. Anasema zina matumizi ya zile gloves kwa madaktari, unakuta daktari anahudumia mgonjwa huu, anakuja mgonjwa mwingine, yeye mwenyewe sina uhakika na hili, lakini amesema wakati mwingine anahudumia mpaka wagonjwa 20. Anaulizia maambukizi vipi katika hali kama hii, kwa sababu wanagusa sehemu fulani ya mwili wa mgonjwa mmoja, anakuja na mwingine anaguswa. Anauliza maambukizi vipi katika hali kama hiyo.
Asante sana. Kwanza katika utoaji wa huduma za afya ni muhimu sana kuzingatia taratibu za kukinga na kuzuia maambukizi kutoka kwa mtu mmoja kwenda mtu mwingine.
Ndio.
Na katika eneo hili wataalamu wa huduma za afya wanaowahudumia wagonjwa moja kwa moja wahakikishe kwamba kabla ya kumhudumia mgonjwa ananawa mikono, na akiona kuna uhitaji wa kutumia glove kwa huyo mgonjwa anayemhudumia, basi kabla hajavaa glove aweze kunawa mikono.
Ndio.
Na akimaliza kumhudumia mgonjwa mmoja anatakiwa kubadilisha yale mavazi aliyoyatumia kwa yule mgonjwa, kwa maana ya kwamba aweze kuondoa hizi glove, na akiondoa anawe mikono.
Ndio.
Kwa hiyo utaratibu unatakiwa uende hivi: baada ya kumhudumia mgonjwa mmoja, gloves ulizokuwa umezivaa mikononi inatakiwa zivuliwe, na baada ya kuzivua wewe uliokuwa umevaa unatakiwa uweze kunawa mikono.
Ndio.
Ukipata mgonjwa wa pili, kama utaona kuna haja ya kumuona au kumpima kwa kutumia glove, basi kabla haujavaa utanawa mikono, utamhudumia, ukimaliza unakuja kuzitoa. Kama alichokizungumza dada Halima hapa, basi kitakuwa ni changamoto ambayo pia kama kweli alikiona hicho, hilo si jambo zuri na inaweza ikachochea maambukizi.
Sasa Muhammad Hussein wa Mwanza yeye alikuwa anaulizana kuhusiana na kama atakuwa amegusa sehemu ambayo labda anasema nyuso nyingi zinakuwa zinaweza zikawa ni sababu ya mtu kupata maambukizi. Amekuwa ametolea sana mfano kuingiza mkono mfukoni. So akiingiza mkono mfukoni akagusa pesa, alafu akanawa, akajigusa maeneo ya macho, anauliza anaweza akapata maambukizi akawa amejiambukiza.
Asante sana. Mimi namshukuru sana kwa swali lake zuri. Kwa kweli kitendo cha kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni kinaondoa virusi na vimelea vingine vya magonjwa vitakavyokuwa vipo mikononi kwa asilimia karibia 100% kama mtu amenawa kwa usahihi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo endapo awe alishika ni kwenye meza, alishika eneo lolote, alishika pesa, baada tu ya kunawa mikono, mikono yake inakuwa ni salama, na ikitokea amegusa eneo la macho baada ya kunawa hawezi kujiambukiza kwa sababu vile vimelea anakuwa ameviondoa. Lakini kwa kuzingatia pia kupunguza kasi ya maambukizi ni muhimu, pamoja na kwamba unakuwa umenawa, basi tujizuie sana kujigusa maeneo ya uso, hususan kwenye macho, pua na mdomo.
Sasa dada yetu Aisha kutoka Zanzibar yeye alikuwa anauliza kuwa wanasema sehemu ambazo inakuwa ni rahisi mtu kuweza kupata maambukizi ni maeneo ya mdomo, pua na macho. Anasema barakoa hizi zimekuwa zikifunika sana au zinakava maeneo ya pua na mdomo. Anauliza vipi kuhusu macho?
Asante sana. Kwa kweli Dada Aisha ameweza kutupa swali zuri. Ni swali linalofikirisha na ni swali zuri sana. Sasa huu ugonjwa wa COVID-19 tukumbushane kwamba unaweza kuenea moja kwa moja kwa kupitia majimaji yanayotoka kwenye njia ya hewa ambayo mtu atayatoa wakati anaongea, wakati anakohoa, wakati anapiga chafya.
Ndio. Ndio.
Hivi vitu vyote vinahusisha matumizi ya mdomo na pua. Kwa sasa ili kuzuia uwezekano wa maambukizi kuenea kwa njia ya hewa kuja kwenye mfumo wa upumuaji, maana yake ni muhimu kuziba pua na mdomo. Sasa ukiziba pua na mdomo unakuwa umezuia hayo maambukizi kuenea. Kwa nini hatuzibi macho? Sababu ni kwamba ili maambukizi yaweze kuingia mwilini kwako kupitia kwenye macho, maana yake wewe unakuwa uligusa eneo kwa mikono yako, mikono ikawa tayari ina hivi virusi, na ukagusa maeneo ya macho kwa mikono ambayo ina virusi. Hapo ndio unapoweza ukapata. Endapo mtu haujagusa macho yako kwa mikono yako, manake uwezekano wa kupitisha hivi virusi kwa njia ya macho unakuwa haupo. Na ndio maana ukikinga au kaziba pua na mdomo inatosha endapo hautagusa macho.
Swali la pili la dada Aisha alikuwa anauliza ni kwamba amesikia tahadhari zikitolewa kwamba watu wasipeane mikono. Anasema sasa kwa mtu ambaye tayari ameshapata maambukizi ya virusi vya corona, hivi virusi vinakaa nje ya mwili wake kiasi kwamba hata watu wakipeana mikono wanaweza kupata maambukizi. Swali lake lilikuwa ndilo swali lake la pili hilo, dada Aisha kutoka Zanzibar.
Asante sana. Namshukuru sana dada yetu Aisha kutoka Zanzibar kwa maswali yake mazuri. Kinachokuwa kinafanyika ni kwamba mtu ambaye ana virusi vya korona mwilini anaweza akapata dalili kama kukohoa, kupiga chafya, na wakati wa kukohoa na kupiga chafya anaweza akawa alijigusa maeneo ya mdomo. Kwa hiyo majimaji yatakayotoka mdomoni, puani yanakuwa yapo kwenye mikono. Kwa hiyo akiwa kwenye mikono haitakiwi ugusane naye kwa sababu anaweza akakuambukiza na maeneo atakayokuwa ameyagusa yanaweza akawa yamebeba virusi.
Sasa swali la mwisho kabisa linatoka katika mtandao wa WhatsApp. Mtazamaji wetu anaitwa Athumani Nyale kutoka Kiteto, Manyara. Yeye anasema watu wengi wamekuwa wakikimbia kutoka Dar es Salaam kuelekea mikoa mbalimbali na vijijini. Anasema je, hii haiwezi ikazidi kusambaza zaidi virusi hivi vya corona?
Asante sana. Ni kweli ameweza kutoa angalizo zuri. Kitendo cha watu kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa huu ugonjwa wa korona ni hatarishi kwa sababu ni njia inayopelekea maambukizi kuhama kutoka kule kwenye ugonjwa kwenda kwenye eneo lingine.
Sawa sawa, shukran sana Dr. Tumaini Haonga. Mtazamaji, nadhani bila shaka kwa waliouliza maswali watakuwa wamepata majibu ya kuridhisha ama ya kutoa elimu zaidi kutoka kwa Daktari Tumaini Haonga, lakini pia ni faida kwa mtazamaji wetu mwingine ambaye hukuuliza swali. Bila shaka majibu haya yatakuwa yamekufaa wewe kwa ajili ya kuchukua tahadhari ya maambukizi ya virusi hivi vya korona ambavyo vinasababisha ugonjwa wa COVID-19. Tulikuwa na Dr. Tumaini Haonga na leo tulikuwa tukiangazia hali ya maambukizi ya virusi Vya korona. Mtazamaji, mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Huu ndio mwisho kabisa wa kipindi hichi cha Daktari Wako, kipindi bora kabisa, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumanne kuanzia 3 kamili za usiku mpaka 4 kamili za usiku, dakika 60 takriban za kukupa elimu kuhusiana na afya ya mwanadamu kwa ujumla wake. Leo tulikuwa tukiangazia hali ya maambukizi ya virusi vya korona na tulikuwa naye Dr. Tumaini Haonga kutoka katika kitengo cha elimu ya afya kwa umma kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ya nchini Tanzania. Mtazamaji, mimi nikusihi tu uendelee kuchangia kituo chako hichi cha Africa TV kwa ajili ya kuweza kuboresha vipindi mbalimbali ambavyo vinaunufaisha umma, na bila shaka kuchangia kwako unakuwa umejiwekea akiba pia katika maisha yako ya akhera, kama ambavyo Uislamu unavyotueleza kuwa yoyote mwenye kutoa katika kheri basi bila shaka atakikuta kikiwa kikubwa kabisa huko akhera. Na hakika Mwenyezi Mungu hakiuki ahadi. Mwenyezi Mungu ni bora wa kutunza ahadi. Bas mpaka kufikia hapa sisi tuna la ziada. Mimi naitwa Rajab Msami, nilikuwa naye Daktari Tumaini Haonga. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ذهبت إلى الطبيب أريه حالي، وهل يدري الطبيب بما جرالي؟ جلست فقال ما شكواك صفها، فقلت الحال أبلغ من مقالي.